Niambie my sweetheart.
Ndio, mimi nakupenda sana Samu.
Ya kweli hayo?
Ndio.
Ah, mimi siamini maana wanawake wengi wanakuwaga waongo, maana unapoona sana mtu katoka mjini ana kibunda akafika kijijini, wanatumia tekniki za kibunda chake ili kuongea na kupenda, si my dear my nini nini. Lakini kama umeonyesha hisia zako kwangu na ni kweli unayoongea, basi mi nipinge kama nani?
Ila mimi nataka unioe.
Ah, sasa baby, yani nikupende tu pasipo kukuoa? Sasa yani mimi nikuchezee ili wewe, yani mimi nakuoa, yani hapa naenda nawe mjini kabisa, na nishamwambia baba.
Sam.
Hisia zangu, hisia zangu,
Sam, mimi ndo mtu wa kwanza kukupenda na si huyu rafiki yangu, na mimi ndo niliyomtuma yeye aje kuambia hisia zangu. Shala, wewe ni mtu mbaya sana.
Inatosha Vai. Ni maneno gani unayoniambia mimi Vai? Eh? Nakuuliza.
Usimsikilize binti, ni muongo sana huyu. Achana naye, usimsikilize kabisa, huyu ni muongo. Vai, sitaki, mimi ni mpenzi wangu. Tena naomba kaa naye mbali, umenielewa dada?
Sikiza baby.
Mimi ni rafiki yangu, lakini tutakuja tukagombana. Umenielewa eh?
Baby. Ngoja nimuonyeshe kwamba mimi nakupenda kiasi gani. Hawezi akatuingilia katika mapenzi yetu. Msikilize wewe mwanamke. Tena unisikilize kwa makini. Sitaki uendelee kunifuatilia. Sisi tunaelewana. Na utakapoendelea kunifuatilia, nitakachokuja kukufanya wewe, ipo siku nitakuonyesha, pumbavu mkubwa wewe.
hisia zangu, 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 hisia zangu. Moyo umeumbwa kwa kupenda kivutiacho mbele yake moyo na macho yameumbwa kwa kuona kipendezacho mbele yake macho. Akili ameite
Kiseme, Kiseme, Kiseme.
Niache, naomba niache. Mimi najua hili swala mnaote wote nyinyi mnajua.
Mimi Kiseme rafiki yangu.
Mimi najua hili swala mnaipanga nyinyi wenyewe huko. Mnaipanga nyinyi wenyewe. Najua kabisa hivyo. Sasa mimi naitwa Kiseme. Jina lingine naitwa Msu. Naitwa Msu, malizia. Naomba malizie. Naitwa Msu. Malizia.
Msukuma. Kiseme, mbona umebadilika rafiki yangu?
Kaa ukijua. Hakuna siku moja imenikera siku kama siku ya leo. Hapo ukijua. Jina lingine wanaita Mposole. Unajua maana Mposole?
Rafiki yangu.
Ni mtu ambaye achekesha hata siku hiyo. Hata siku moja. Sasa sikiliza. Subiri. Utajua kama mimi ni Mposole kweli. Kwa naomba niache. Leo zingua sasa hivi, naomba niache.
Kiseme. Unaenda wapi sasa?
Niache na wewe niache.
Kiseme. Kiseme. Wa Kiseme. Kiseme. Wa Kiseme. Wa Kiseme. Wa Kiseme.
Aisha. Aisha. Aisha.
Be. Karibu. Karibu.
Asante.
Vipi shoga yangu? Mbona mabegi?
Yaani shoga yangu wewe acha tu. Yaani hapa nimevurugwa. Pasco kanifukuza, hata sasa pa kwenda ni wapi? Kwa haraka haraka nimekaa nimetafakari nimeona ni kwako tu. Maana sina sehemu nyingine ya kwenda.
Wewe umeona kwangu ndo pakufikia, si ndio? Hivi wewe ni mtoto mdogo? Mwanzo nilikufuata kwako, nikakwambia kuhusu Pasco, ukakataa. Na sasa hivi umekuja nyumbani kwangu, ukaniambia unamtaka Pasco. Sio unataka, usio sema mwenyewe unamtaka Pasco, sio wewe? Wewe, naomba usinizoee. Sawa?
Aisha rafiki yangu, wewe sio kuniambia maneno kama hayo. Kumbuka wewe ndio ulionifuata nyumbani kwangu na ukaniambia nije nikaishi na Pasco. Leo hii unanifukuza kweli? Hata wewe rafiki yangu.
Wewe, hapa sio kituo cha kulelea watoto yatima, sijui umenielewa? Toka.
Aisha rafiki yangu, usinifanyie hivyo. Kumbuka mimi nawe tumetoka mbali. Naomba usinifanyie hivyo. Sina popote kwa kwenda na huyu mtoto.
Naomba utoke. Toka! Kuanzia leo hapa pone kama kituo cha polisi. Ole wako kanyage.
Kila kukicha nikikuna njia kusaka tonge wale, anapambana akijua familia, kumbe mtoto sio wake. Mke nyumbani naye kamkimbia, mpaka rafiki zake. Hana chochote tukajinamia kumwomba Mungu wake. Mara kwa ndani nasikia sauti, ayo makopo biashara usiache, na mbele kiza naona mauti, sijui atafanyaje. Sio siri zinatesa hisia, hasa ukipenda usipopendwa, hujapopenda sio
Wazazi wangu, baba na mama, na tegemea sana mtakuwa mnajiuliza ndani ya mioyo yenu kwamba huyu mnayemuona hapa mbele yenu Ni nani? Au mgeni alitutembelea leo ni nani? Baba, huyu anaitwa Shora, ni mpenzi wangu ambaye natarajia kumuoa. Na baba, kama unavyojua ujio wangu hapa kijijini, nilikuja kwa lengo la kuwasalimia. Lakini katika pita pita yangu, si unajua baba, tena kwenye nia hapa kosi njia.
Kosi njia.
Nikampata mwenza wangu ambaye natarajia kumuoa. Kwa hiyo Shora, mpenzi wangu, unayemwona pale ni mama yangu mzazi, hapa ni babangu mzazi. Hawa ni wazazi wangu na wapenda kama mboni ya jicho langu. Kwa hiyo sikuona pingamizi la kukukaribisha katika familia yetu. Karibu sana mpenzi wangu.
Asante.
Sam mwanangu.
Naam mama.
Nimefurahi sana mwanangu kwa kuniletea mkwe.
Asante sana mama.
Maana nilikuwa na kiu ya kupata ujukuu mimi. Wa bibi wenzangu wote hapa mtaani wanaitwa bibi bibi, kasoro mimi tu. Je, nilikuwa siitwi bibi. Lakini kwa vile ushaniletea mkwe na uhakika na mimi nitaitwa nani? Bibi. Sam mwanangu, karibu sana nyumbani. Nimefurahi sana mwanangu.
Usijali sana mama, kwa sababu nakumbuka hapo nyuma ulikuwa ukinisumbua sumbua swala la mjukuu.
Kweli mwanangu.
Sasa natumaini sasa hivi kelele zitaisha na safari hii sasa nakuletea mapacha hawa.
We. Kweli tumezaa dume na karibuni sana.
Sawa sawa.
Mwanangu.
Naam baba.
Katika siku nilizokuwa na furaha mimi baba yako ni leo kuja kuniletea mkwe. Mwanangu sasa hivi umekuwa. Umekuwa mwanangu Sam. Mimi nikitoka hapa wazee wenzangu wote kule kwenye bao, kwenye drafti, kwenye kahawa naenda kuwaambia kwamba mwanangu dume langu Sam limeleta mwanamke na siku si nyingi. Siku hiyo nitacheza. Nitacheza. Wazee wenzangu watanijua. Hey.
Alafu baba.
Ndiyo mwanangu.
Tukirudi hapo kwenye swala la kucheza sasa hapo. Sijakuelewa.
Subiri ifike mwanangu, subiri siku ifike mwanangu. Mama, karibu sana.
Asante sana baba.
Mimi sina mengi. Mimi nikupongeze mwanangu kwa kupata mke, kwa kupata mchumba.
Baba Sam. Baba Sam. Kuna mtu amefariki pale.
Nani?
Vai.
Vai.
Amefariki. Wapi?
Shemeji. Vipi, mbona nimekuta na mabegi? Kwa sababu nilikuwa na harakati zangu na pita pita. Hatimaye nakukuta umekaa hapa, nikasema ngoja nikamsikilize, nikamwangalie shemeji. Kitu gani kimekukumba mpaka inafikia hivi?
Shemeji, kiukweli nina matatizo makubwa sana.
Sasa shemeji, mbona umemfanyia yote hayo? Eh? Kwa nini? Unajua umemkosea sana. Tena sana. Haukupaswa kumfanyia hivyo. Eh?
Ni kweli shemeji, najua nimemkosea mume wangu. Tena nimemkosea sana kubeba mimba mtu mwingine. Lakini naomba unisaidie kwenda kuniombea msamaha kwa mume wangu. Unajua kwa kama bado nampenda sana.
Unajua shemeji, ninavyokuangalia najisikia huzuni sana katika moyo wangu. Kwa sababu shemeji, kwa vitu ambavyo umevifanya kiukweli vinaumiza. Na hata jamaa pia vinamuumiza sana katika moyo wake. Ila tu nikuahidi kitu kimoja shemeji yangu. Mimi niko bega na wewe mpaka mwisho. Nitahakikisha nakusaidia. Ila kinachotakiwa kifanyike ni kwamba umueleze kila kitu kinachoendelea kuhusu mazingira ya wewe mtoto, imekuwa kwa vipi, vyote utamueleza kwa sababu yeye ni binadamu eh? Na ana moyo wa kusamehe kama binadamu wengine na imani.
Atakusamehe tu shemeji yangu. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa shemeji, lakini ataweza kunielewa kweli?
Unajua shemeji, katika hii dunia makosa tumeombewa binadamu. Ila vitu mimi nikwambie kitu kimoja. Yule ni binadamu. Pia naye nadhani atakuwa na moyo wa kusamehe.
Basi sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Ila nakushukuru pia kwa kunielewa, maana sina mtu mwingine zaidi yako.
Basi sawa shemeji, mimi cha kukusaidia tufike eneo la tukio. Nadhani hii mida lazima tutamkuta tu.
Sawa shemeji.
Sawa shemeji.
Mizo, mizo, mizo we. Mizo, mizo, mizo we. Mizozo, mizo we. Mizozo, mizozo. Mizo, mizo, mizo we. Mizo, mizo, mizo.
Wewe nini kimekuleta hapa?
Mungu, naomba unisamehe.
No. Kuna kitu umesahau hapa? Umerudi kufuata nini hapa? Kuna kitu umesahau?
Lakini naomba unisamehe. Mimi ni binadamu. Nakosea kama binadamu wengine. Najua nimeumiza moyo wako.
Mizozo. Shemeji amekuja. Huwezi jua mpaka ametoka huko, amekufuata wewe. Huwezi jua anataka aongee nini na wewe. Wewe msamehe, msikilize. Msikilize kitu gani anakuambia. Shemeji, nipe nikusaidie mtoto.
Kumbe unajua. Unajua fika ni jinsi gani nilivyoumia. Kwa sababu ulikuwa unafanya kitu ambacho nakijua. Sasa maisha hayajabadilika Tifa. Maisha ni yale yale. Nyumba bado ni hiyo hiyo nakaa. Hakuna kilichobadilika. Moyo wangu ushaujeruhi tayari. Kwa hiyo wewe ni bora tu ungeendelea na maisha yako. 100% ni bora ungeendelea na maisha yako.
Mume wangu, mimi bado nakupenda. Na unajua jinsi gani ninavyokupenda. Siwezi kukaa mbali na wewe. Na ninajua kama nimekosea. Lakini naomba unisamehe. Naomba turudi kama mwanzo. Ni tamaa tu ndio zilizopelekea mpaka nifanye hivyo na vishawishi. Lakini nimekaa nikatambua kama nimekukosea.
Unaongelea kuhusu tamaa? Kwa hiyo unataka kusema hizo tamaa sasa hivi zimeisha? Hawazitokuwepo tena? Tifa, come on. Kila kilichotokea wewe uliamua. Umepanga hiyo hivyo, umetaka hiyo hivyo, umeamua kuniumiza Tifa. Mimi nitazoea tu. Wewe ungeniacha tu, ungeniacha tu.
Mume wangu, nilikuwa na mimba. Nisingeweza kutoa kwa sababu nilikuwa natamani siku moja na mimi niitwe mama. Na pia nilifanya hivi kukuheshimisha mume wangu, kwa sababu najua fika hauna nguvu za kiume na haukuwa na uwezo wa kunipa mimba.
Tifa, basi inatosha. Inatosha. Kwa hiyo ukatumia udhaifu wangu kuninyanyasa, si ndio? Sawa, inatosha. Kwa hiyo unataka kusema umekuja kuomba msamaha, ina maana hayo hayatojirudia tena?
Haitojirudia.
Kila kukicha nikikuna njia kusaka tonge wale, anapambana akijua familia, kumbe mtoto sio wake. Mke nyumbani naye kamkimbia, mpaka rafiki zake. Hana chochote tukajinamia kumwomba Mungu wake. Mara kwa ndani nasikia sauti, ayo makopo biashara usiache, na mbele kisa naona mauti.
Sijui atafanyaje, sio siri zinatesa hisia, hasa ukipenda usipopendwa, ujapopenda sio pema pia, haya maumivu ya kutenda. Oh, yeah. Oh, Misa. Oh.
Wanakijiji oye! Oye! Wanakijiji oye! Oye! Jamani, baada ya kusema hivyo, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanakijiji wangu. Kiukweli mmeonyesha ushirikiano wa kutosha mpaka hatimaye tumemaliza huu msiba. Lakini pia vile vile nipende kusema yaliyotokea yametokea. Sisi sote tutafata hiyo njia. Kwa hiyo kwa kusema hayo, mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kupita hili, lakini pia vile vile niwashukuru wanakijiji wenzangu. Mmesimama, mmepambana bega kwa bega na mimi mpaka kulimaliza hili. Basi niseme asanteni sana. Na vile vile mzee mwenzangu hapa Baba Sam ana mawili matatu ya kuweza kuzungumza na sisi hapa. Karibu bwana.
Asante mwenyekiti. Wanakijiji oye! Oye! Wanakijiji oye! Oye! Jamani, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti kwamba poleni sana wafiwa, poleni sana. Hiyo ni jambo la kawaida la kifo. Hiyo ni mipango ya Mungu. Poleni sana wafiwa. Lakini sina cha kuwalipa. Hatuna cha kuwalipa, ila Mungu wenyewe atawalipa kwa sababu mmeacha muda wenu, mmekuja kushiriki msiba. Lakini nina jambo moja. Nina kijana wangu Sam anategemea kufunga ndoa.
Hapana. Mimi sistahili kuolewa na Sam. Wanakijiji, anayestahili kuolewa na Sam ni marehemu. So mimi sistahili kuolewa na Sam. Sam ndo anastahili kumwoa Vai. Mwanakijiji, mimi sikuwa rafiki mzuri kwa Vai. Mimi nilimsaliti Vai baba. Mimi sistahili kuolewa na Sam. Mimi sikuwa rafiki mzuri kwa Vai. Vai amenituma mimi kwa Sam, sikupeleka ujumbe. Hii ndo mimi sistahili. Mimi ni mtu mbaya sana kwa Sam baba. Mwenyekiti, mimi sistahili.
Shora, please don't cry. Usilie. Punguza kulia.
Ana Sam.
Please.
Hisia zangu, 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 hisia zangu. Moyo umeumbwa kwa kupenda, Kanisaliti kakuiba, natamani niweze kusema hisia zangu juu yako, ila nashindwa. Hisia zangu, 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 hisia zangu. Moyo umeumbwa kwa kupenda, kivutiacho mbele yake moyo na macho yameumbwa kwa kuona kipendezacho.